Huwezi amini macho yako, huwezi amini macho yako kwa kilichotokea. Hawa ndio wale wale Dodoma Jiji ambao tumekuwa tukiwazungumza siku zote. Hawa ndio wale wale Dodoma Jiji ambao tumekuwa tukisema wakicheza na Yanga ni kama Abdalla na Dula. Kama Sele na Selemani. Kama Shebi na Shaibu. Haiwezekani. Unajua leo Dodoma amewashangaza wengi. Unbeaten ya Yanga imezuiliwa. Leo unbeaten ya Yanga imevunjwa na Dodoma Jiji. Can you imagine? Bao linafungwa dakika ya 90 na dakika ya 95, dakika za mwisho mwisho pale wanamaliza kabisa mchezo Dodoma Jiji. He. Nini imetokea hapa? Nini kimetokea hapa? He. Shangwe la Dodoma Jiji sio la kawaida. Airtel Stadium. Dodoma Jiji wamepata goli 3-2. Nini kimetokea hapa? He. Shangwe la Dodoma Jiji sio la kawaida. Airtel Stadium. Dodoma Jiji wamepata goli 3-2. Mabao ya Mwana Kibuta, bao la Waziri Junior Shentembo. Counter attack ya maana kabisa. Mara baada ya Yanga wote kwenda kushambulia, alafu ikapigwa counter. Waziri Junior Shentembo kwa utulivu wa hali ya juu sana, King of CCM Kirumba, anaenda anaweka ule mpira kambani, Masalanga anaokota kumbikumbi. Oya, oya, oya. For the first time Dodoma Jiji anamfunga Yanga. Tangu Dodoma Jiji kupanda haikuwahi kumfunga Young Africans. Haikuwahi kumfunga Yanga na wala hawajawahi kumfunga Simba. Lakini leo goli ambalo alilifunga Mwana Kibuta, beautiful, beautiful, sensational goal. Alipiga umbali mrefu sana. Masalanga alijaribu kuvutika lakini akashindwa kuufikia ule mpira. Bonge moja la goli, miongoni mwa magoli ambayo anaingia kwenye msimu kuwania tuzo ya goli bora akiungana na Chama Clatous ni pamoja na goli la Mwana Kibuta, lakini pia hata goli la Waziri Junior Shentembo. Ametoka chini kabisa kwenye eneo lao la kule chini kabisa, counter ile, anaenda yeye mwenyewe umbali mrefu, utulivu wake wa hali ya juu sana, anafunga goli. Unaweza ukasema Dodoma Jiji leo walikuwa wanautaka mchezo kwa sababu walivyoanza walianza kawaida, lakini baadaye waliamka mara baada ya kufungwa bao la kwanza na Allan Okello. Tukaanza kuwaona wale Dodoma wanaotaka mchezo, kina Mwana Kibuta, kina Waziri Junior Shentembo, tukaanza kuona kazi. Na Waziri Junior huyu aliyowafunga Yanga ameingia kipindi cha pili dakika za jioni. Young Africans leo pengine hawakudeserve kabisa kupata matokeo kwa sababu ni goli ambalo la pili walilolifunga ni goli ambalo Allan Okello alikuwa katika eneo la kuotea, offside position kabisa. Yuko karibia mita 3 hadi 4. Anapokea mpira, mwamuzi msaidizi mshika kibendera yuko anaona kabisa kinachotokea. Akachukulia poa. Yanga wakapata goli kupitia kwa Allan Okello, lakini guess what? Hilo goli hilo likaanza kuwaletea mauzauza Yanga Afrika kwa sababu ni goli ambalo halikuwa halali. Young Africans kilichowakuta ni kwamba nafasi nyingi sana wakawa wanatengeneza, wakawa wanazikosa nafasi nyingi sana, na ndio maana pia hata alikuja akajifunga Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini achana hilo, ndio maana Dube amekosa goli la wazi, Pacome Zouzoua amekosa goli la wazi, wachezaji kibao wamekosa magoli mengi tu ambao pengine tusinge kuwa tunazungumza ile lugha nyingine. Lakini kwa nini nampongeza Waziri Junior Shentembo? Kwa sababu hata kama uko wewe na goalkeeper alafu nyuma anakukimbiza beki, kumbuka alikuwa anakimbizwa kwa kasi na Chadrack Boka Isaka Mede Mede, akashindwa kumkuta Waziri Junior, lakini alikuwa ana muharas kweli kweli, lakini utulivu wake komposha hali ya juu sana, akafanikiwa. Allan Okello leo amefunga magoli mawili, moja amefunga lakini lingine la offside. Amehusika kwenye magoli 14 mpaka sasa, goli 7, assist 7, lakini linafutwa kabisa na ushindi wa Dodoma Jiji. Magoli yake yote makali au goli lake lile la kwanza ambalo lilikuwa lizuri limefutwa. Ushindi wa Dodoma Jiji umefuta magoli ya Allan Okello kwa siku ya leo. Kwa Allan Okello leo watu walikuwa wameandaa makala kwa ajili ya kumzungumza kwa kile ambacho anakifanya. Goals involvement mpaka sasa 14 katika mechi 17. 7 assist, 7 goli ya kufunga, magoli ya kufunga. Alafu Dodoma Jiji wanakuja wana level na wanapata goli la ushindi dakika ya jioni. Kwa hiyo yanaharibiwa kabisa. Na gepu sasa linabaki pointi 2 pekee dhidi ya Simba. Hapo amefungwa na Dodoma Jiji. Kocha mpya wa Yanga Abdulhamid Moalin ameonja joto la jiwe ndani ya muda mfupi sana. Mechi yake ya kwanza alishinda. Hii mechi amekuja kuvuliwa nguo mapema sana, kuja kuambiwa kwamba mpira wa miguu Sio wa level ya makocha wadogo wadogo kama Abdulhamid Moalin. Timu kama Young Africans ni timu ambayo inahitaji mipango. Amemtoa Maxi Mpia Nzengeli, akamtoa Mudathir Yahya Abbas, Diarra yuko nje. Wao walitegemea nini? Yaani unawatoa wachezaji ambao ni wafia timu, wachezaji ambao ni wamwaga jasho kwenye timu ya Yanga, alafu unategemea nini? Unapompeleka mtu kama Maxi Mpia Nzengeli nje, alafu unapeleka mtu kama Mudathir Yahya Abbas nje, alafu unawachukulia poa Dodoma kwa sababu tayari unaongoza na unafanyia pressing ya hali ya juu, unashindwa kufahamu kwamba Dodoma Jiji pia wana wachezaji wazuri, lakini pia kina Andy Bikoko katika eneo la ulinzi wana wachezaji ambao wana uwezo wa kujilinda sana. Makosa aliyofanya kocha Abdulhamid Moalin ni kumtoa Maxi Mpia Nzengeli, kumtoa Mudathir Yahya Abbas na Diarra kutoka. Utajiuliza Diarra aliumia? Diarra kaumia alipotoka ama Diarra hapendi kufungwa, alikasirika kwa sababu amefungwa na mchezaji mwenzake? Make Diarra ameomba kutoka na ametoka bila hata kuonyesha kama aliumia. Sasa hii imeenda kuwagharimu Young Africans. Diarra asingefungwa haya magoli yote mawili, Diarra asingefungwa lile goli ambalo wamesawazisha la mwana Kibuta ule umbali mrefu, Masalanga aliruka akauparaza, lakini Diarra asingefungwa lile goli, trust me, asingefungwa sababu ile goli Diarra angeruka na angekuwa na timing nzuri sana. Lakini hata Waziri Junior Shentembo, Diarra angekuwa amekaa golini, angemfanyia marking, angemfanyia timing tu na angeweza pengine kuokoa, angesogea taratibu taratibu, angepunguza uwanja. Lakini Masalanga amechezea chuma zake mbili, anaenda kulala vibaya. Na Simba kwao leo ni shangwe kwa sababu ili gepo la pointi 3 walilisubiri kwa muda mrefu sana. Gepo la pointi 2, yes. Yanga kufungwa, Simba ameshindwa kufunga, timu zingine zote zimeshindwa kumfunga, lakini leo Dodoma Jiji wanawapa Simba furaha. Kwangu mimi naweza nikasema leo hakika ilikuwa ni mechi ambayo walideserve kabisa Dodoma Jiji kushinda kutokana na aina ya timu waliokuwa nayo, lakini namna ambavyo Young Africans walichukulia maamuzi na walichukulia sheria mkononi kwamba sasa tumewamudu, ngoja tupunguze wachezaji wa muhimu, tuweke wachezaji hawa. Anaingia pale mtu kama anatoka Dube, anaingia mtu kama Depu. Depu kwa sasa kidogo amefulia, lakini pia mtu kama Buba Jammeh. Sasa leo story kubwa itakuwa ni kocha huyu Abdulhamid Moalin atoshi, kocha ameondoka tu juzi, na huyu jamaa aliondoka Pedro Gonçalves aliondoka hata bado hajafika kule alikokuwa anaenda. Yaani utakuta labda bado yuko mjini hapa anaendelea kula kula maisha kidogo, sababu Dar es Salaam kutamu. Utakuta bado anaendelea kula kula maisha, anaendelea kujipanga ili asafiri zake. Alafu anakuta Yanga unbeaten inatenguliwa. Anakuta unbeaten inatenguliwa. Anakuta anaona kabisa kwa macho yake, inawezekana alikuwa labda vibanda umiza leo Pedro Gonçalves anaangalia mechi. Alafu anaona namna ambavyo kocha Abdulhamid Moalin ameshindwa na kuishiwa mbinu kabisa na kufanya sabu ambazo hazina maana. Unajua kuna muda kweli Pedro Gonçalves anaweza kuwa labda hakuwa bora, kuna makosa alikuwa anafanya na nini, lakini mwisho wa siku alikuwa anajua kwamba huu ni muda ambao natakiwa ni mtoe nani, huu ni muda ambao natakiwa ni muingize nani ili kufanya mabadiliko na kufanya mechi iwe nzuri. Hata kama alikuwa anashinda ushindi wa 1-1. Leo watu wa Yanga wataanza kumkumbuka Pedro Gonçalves kwa sababu gap na Simba na Yanga sasa hivi imebaki pointi 2 pekee. Simba anacheza kesho na Mashujaa, anapaswa kushinda mechi yake. Akifanya hivyo ina maana anampa Yanga pressure, na Yanga sasa hivi imebaki sare moja tu. Ana mechi ngumu dhidi ya TRA Dar es Salaam, ana mechi ngumu dhidi ya Azam FC Dar es Salaam. Kwa hizo ni mechi ambazo Yanga huenda akadondosha alama 2. Sasa Simba akishinda mechi zake, Yanga kudondosha pointi 3 ndo kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kweli kweli na Simba Sports Club. Ni muda mrefu sana. Amemtafuta sana Yanga, amemtafuta sana Yanga, amemtafuta sana Yanga, amemkosa. Msimu huu Simba almanusura ampige Yanga, alimpiga kule Zanzibar, lakini mwamuzi Kasim Mpanga akakataa goli la Selemani Mwalimu. Yanga akapona pona, akaponea chupuchupu. Wamefika Meja Jenerali Isamuhyo pale, Simba akaongoza goli 2-0. Yanga wakarudi wakalipa zile mbili, mabao ya papatu papatu, wakamaliza mchezo. Kwa hiyo kiufupi, Simba alianza kumtafuta Young Africans na walikuwa hawajui ni lini ambavyo Yanga ataenda kudondosha alama 3 ama alama 2, kwa sababu alama 5 ni nyingi sana, hasa kwa Yanga, timu ambayo wamekuwa title contenders kwa muda mrefu, wamedominate, totally dominant ya ligi yetu, wana quality, wana ubora, lakini watu wakaamini ya kwamba labda itatokea, lakini kiufupi haikuwa rahisi kusema kwamba iko siku Yanga atadondosha hizo alama. Yani haikuwa jepesi kabisa hilo swala kwamba eti Yanga atakuja kudondosha alama siku gani. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, wao pia wanapaswa kuwa makini sana. Wakati Yanga amedondosha point 3, wanapaswa na wao kuwa makini kwa sababu wanacheza na Mashujaa kesho.
Ulishangaa kwamba na wao wakadondosha alama tatu, alafu Yanga akafurahia akachekea kama ambavyo leo Simba amechekea. Katika siku Simba amefurahi au amechekea chooni ni leo, kwamba amefurahi kuona mshikaji wa Yanga anamng'ang'ania koo na sio kumng'ang'ania na anampiga goli 3-2, kitu ambacho katika historia ya mpira Dodoma Jiji hajawahi kufanya dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hata wao Simba wasije wakawa wanafurahi furaha ya kupitiliza, wakajua kwamba Yanga amedondosha point tatu, labda wao watakuwa na shida tu mechi zao na vitu kama hivyo. Wanapaswa kuwa makini kweli kweli, kila mechi wacheze kama fainali ili kuhakikisha basi Yanga wakati wanafikiria kwamba hizi mbili zingine azidondoshe kwa nani, sababu ana mechi ngumu ya TRA, ana mechi ngumu ya Azam FC. You never know, anything can happen. Sasa wakati unafikiria Yanga, na wewe lazima upambane ya kwako. Mimi nakumbuka last season Simba alikuwa tayari ana wigo. Yanga alidondosha pointi 3 kwa Tabora United. Yanga pia alidondosha pointi 3 kwa Azam FC. Lakini kilichotokea ni nini? Yanga alichukua ubingwa mara baada ya Simba kuanza kutoka zile sare, sare zikawa nyingi sana. Ametoka sare na Coastal Union, akatoka sare na Fountain Gate, akatoka sare na Azam FC, sare zikawa lukuki. Zile ndo sare ambazo zilimtoa Simba kwenye reli msimu uliopita. Na hata msimu huu Simba ametoka sare nyingi sana, sare 7. Hizo ni sare ambazo zimemfanya Yanga apumue, kwa sababu kuna muda Simba alikuwa na uwezo kabisa kukaa kileleni kwa kishindo, lakini sare sare zile zikamwondolea kabisa ile comfortability na ile hali ya upambanaji, wakaanza kutoka kwenye reli. Lakini Steven Barker kuna namna ambavyo amekuja na gia ya juu sana, amepambana kuhakikisha Yanga kuhakikisha Simba wanakuwa kwenye ubora, wachezaji wamekuwa na ile quality, wachezaji wamekuwa na maelewano kwenye dressing room, wachezaji wamekuwa na uvumilivu, lakini pia wachezaji wamekuwa na ile fighting spirit. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wameongeza hiyo kasi ya ushindani. Sasa wakati wanawafikiria Yanga kudondosha, na wao pia wanapaswa kupambana kuhakikisha wanapata matokeo katika kila mechi ambayo wanacheza. Kiufupi, Yanga wao watajutia sana kumwacha kocha Pedro Gonçalves kwa sababu mimi nakumbuka Yanga walivyomwacha Angel Miguel Gamondi. Yanga walimchukua kocha Sead Ramovic ambaye Ramovic alianza taratibu taratibu, baadaye akaja akaklik akafanya vizuri sana. Baadaye Ramovic akatoka zake akaenda CR Belouizdad, akaja akaingia bwana mmoja anaitwa Habib Miloud. Miloud akaingia akafanya vizuri na Miloud aliwafunga Simba yule, bila shaka akachukua na kombe la Muungano na kombe la ligi pia. Baada ya hapo ndio kizaazaa kikaanza, Yanga akaanza kustruggle. Unakumbuka achana Gamondi alivyotoka Yanga alishindwa kufanya vizuri kimataifa kwa sababu huyu mwamba aliondoka Sead Ramovic alishindwa kuwafikisha Yanga hatua robo finali, alishia hatua makundi. Ndio chanzo cha Yanga kwenda kuishia hatua makundi mpaka leo. Kwa hiyo ni walikurupuka kuachana na kocha mkubwa kama Gamondi kisa tu timu kutopata matokeo ya mara kwa mara au kucheza vizuri. Sasa wakaja wakamchukua kocha yule Romain Folz ambaye mapema kabisa Yanga kawa anaelekea vibaya, lakini baadaye wakampata kocha Pedro Gonçalves, tunaona ameenda vizuri, hajapoteza mchezo wote, wakaachana naye. Kuachana na Pedro Gonçalves, Young Africans wakajua huyu mwamba kabisa wa kuitwa Abdihamid Moallin anaweza akawafikisha anakotaka. Mechi moja anakuja anapasuka dhidi ya Dodoma, Yanga anatoka kwenye reli, unbeaten inaharibika. Kwa hiyo kuna muda viongozi wa Yanga kabla hawajafanya maamuzi wafikirie mara mbili mbili, lakini pia sio tu mara mbili mbili, wanapaswa kuamua wao kama viongozi, sio pressure ya mashabiki ambao wanaipeleka. Mashabiki wa Yanga ndio waliopeleka pressure mpaka kocha wao Pedro Gonçalves ambaye ndio kocha bora wa mwezi uliopita kwa bodi ya ligi leo alivyotoa takwimu ni kwamba leo hii Yanga wanaipitia maumivu makali sana. Kuna dalili Yanga kudondosha ubingwa msimu huu hivi hivi taratibu taratibu. Kuna dalili naiona, papara zinakuwa nyingi, pressure zinakuwa nyingi, kocha anafanya mabadiliko ambayo yana faida na vitu kama hivyo. Yaani kocha Abdihamid Moallin, kocha huyu wa Yanga anamtoa Maxi Mpia ambaye leo alikuwa anaipandisha sana timu, anamtoa Mudathir Yahya Abbas ambaye kila wakati alikuwa anafanya pressing na alikuwa anapiga sana pasi za mwisho. Diarra anatoka anakuja kufanya mabadiliko yale, Masalanga anaingia. Diarra huwa hapendi kufungwa, inawezekana alipandisha hasira mara baada ya kuona kadondosha clean sheet, na huku nyuma akiangalia Kasali huyu hapa nyuma anamsogelea sogelea, kwa sababu yeye Kasali ana 10, Diarra ana 11 clean sheet. So Young Africans mara baada ya kufanya mabadiliko tu mambo yakaharibika. Yanga amepasuka. Yanga amepasuka. Kuna kocha mkubwa wa kufanya mabadiliko na kujua tempo ya game na kujua anacheza na watu gani, na kuna kocha wa mihemko. Kwa hiyo kocha Moallin atalala usingizi mbaya sana, huku Pedro Gonçalves anachekea kwa pani leo. Yaani Pedro Gonçalves anachekea kwa pani leo kwa sababu ameposti muda mfupi tu mara baada ya mechi kumalizika Yanga kufungwa, akaposti ile picha ambaye ametangazwa kuwa Kocha bora wa mwezi uliopita ameposti muda sio mrefu. Kwa hiyo ile kuposti ile means kwamba anawakumbusha Yanga kwamba hamkufanya maamuzi sahihi kuniacha, na leo hii endeleeni kulinywa, maana mmelikoroga Yanga, mmelikoroga, linyweni, mmejiamulia, mmejichukulia sheria mkononi, mmejiamulia mambo wenyewe. Sasa mwisho wa siku mnaumia wenyewe. Ameongea kwa vina hapo.